Mwandola, nakupenda sana.
Unasema nini?
Najikuta nina hisia na wewe. Kiukweli moyo wangu nakupenda wewe. Na hata hivyo najuta kwa nini nimeolewa na huyo mganga kienyeji. Na kama hutojali, mume wangu hayupo. Karibu ndani.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama. Funga funga tuondoke leo, mchawi ana huruma huyo. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma leo. Mama aliua baba huyo, akaua mama leo, akaua bibi.
Naona wenzangu mambo ya mechi,
Unajua wewe classmate umekuwa ni mtu wa tantalila tantalila nyingi sana mtaani. Yaani kutoa habari za watu kupeleka huku, kutoa huku kupeleka huku. Sasa kwa kipigo ulichokipata kwa ile mbili mzuka, sio tatu mzuka, kwa ile mbili mzuka ambayo tumekupa juzi kati, nadhani itakuwa imekuelewesha. Sipendi kuzungumziwa hata kidogo habari zangu. Wewe sio mamangu mzazi kunijua na kuninyeanyea mtaani. Sasa nikija nikasikia unanizungumzia kivyovyote kwa lolote, itajulikana kama utapakwa mafuta au utapakwa lotion. Mimi sijui. Nadhani kile kichapo kilikuingia, si ndio mtoto mzuri?
Baba, mimi kile kipigo kiliniingia sana. Na niwaambie tu kweli ndugu zanguni. Hata mimi mwenyewe nimekaa nikajiuliza, hivi hiki ninachokifanya kina faida kweli? Si bora nikae gengeni kwangu hapa niuze nipate 100 200 walau itanifaa mimi na familia yangu kuliko kusambaza sambaza maneno huko mtaani. Halafu nilichokigundua kingine ndugu yangu Machibya, hizi tabia wanatakiwa wafanye watoto wa kike, sio mwanaume shababi kama mimi bwana. Mimi niseme tu ndugu zanguni, nimewaelewa na hizi taarifa za umbea umbea siongei tena. Yaani ndugu yangu Machibya, sasa hivi ukisikia jambo lolote ambalo mimi nimelizungumza, wewe nifanye vyovyote. Yaani nazungumza kwa confidence kwa sababu nina uhakika kwamba sitazungumza umbea wa aina yoyote. Na waapia kwa Mungu mimi umbea naacha leo. Sirudi tena.
Shedafa.
Mama Lulu, alawa kibaru, Bwana Yesu asifiwe. Nani? Habari za saizi?
Salama. Sasa Shedafa, mimi nimekuja hapa ndugu yangu. Nina shida. Mwanangu Lulu leo ana siku ya pili hajarudi nyumbani. Nikaanza kuyaamini yale maneno ulioniambia siku ile. Kilichonileta hapa, naomba uniambie. Huyu Machibya ni nani? Anakaa wapi? Na anapatikana vipi? Naomba unisaidie. Labda nikuahidi kitu tu. Haki ya Mungu vile. Kama utaniambia ukweli, mimi sintamwambia mtu yoyote. Na pia vile vile siwezi kukuacha hivi hivi Shedafa. Nitakupa shilingi 30,000.
Pagumu hapa. Shetani ana majaribu jamani. Anyway, nitajaribu. Jamani ndugu zanguni, mimi nafikiri tayari tushamalizana. Kwa hiyo mnaweza tu kuendelea na shughuli zenu ili mimi nimsikilize mteja wangu sasa.
Oa, si tumekuja hapa kula ndizi. Sio tukimaliza ndizi tunaondoka. Hapa tunatumia pesa zetu.
Mama Lulu, samahani. Hapa nilipo mwenzako kiukweli nimefungwa mdomo. Siwezi kusema chochote kile. Na nikwambie tu leo ukweli, ule ukweli wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wanasema msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mimi bwana huyo Machibya simjui Na wala hakuna huyo mtu anaitwa Machibya.
Kumbe wewe ni mbea eh? Wewe ni mnafiki eh? Alafu wewe ni mtoto wa kiume. Mulione vile. Hata aibu halina. Sasa uje siku nyingine nyumbani kwangu niletee mambo yako umbea.
3:6 mstari wa 7. Huruma sio malezi. Minya mdudu.
Naona wenzangu mambo ya
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, funga funga tuondoke leo, mchawi ana huruma huyo.
Kaka, mbona una mawazo hivyo? Kwani kuna kitu kibaya nimefanyiwa?
Hapana mdogo wangu, ni mawazo tu, lakini pia hakuna kitu chochote kibaya ambacho umefanyiwa wewe.
Kaka, hivi maneno ulioniambia kuhusu Mwandola ni ya ukweli ndani yake?
Ndiyo, yale maneno ni ya ukweli kabisa. Mwandola alienda kwa mganga na akakufanyia dawa wewe ili uweze kumpenda. Inavyoonekana yeye alikuwa anakupenda, lakini wewe ulikuwa umpendi kabisa, na ndio maana ilikupelekea kuwa katika hali kama ile, mdogo wangu.
Sawa. Ila mimi nataka nionane na Mwandola.
Hapana mdogo wangu, usifanye hivyo. Jifunze kusamehe 7 mara 70. Hayo mengine yote mwachie Mungu. Sawa mdogo wangu?
Nyaso, nakupatia dawa. Unatakiwa ufate maelekezo ambayo nilikuwa nimekupatia. Kama kawaida, hii dawa unatakiwa uende ukamuogeshe, alafu na nyingine unamnywesha. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa. Lakini kaka, kiukweli mimi naogopa sana. Yaani nafikia hatua mpaka kuingia ndani napata hofu.
Yule pale ni ndugu yako, tena mdogo wako wa damu kabisa. Hupaswi kuogopa kwa sababu wewe ndio unayepaswa kumfanya yule apone awe kwenye hali yake ya kawaida. Kitu ambacho ni cha kuzingatia, hutakiwi kumruhusu atoke nje hata mara moja. Yaani hatakiwi kutangatanga, maana akitangatanga watu wakamuona ni kosa kubwa, kwa sababu yule mtu ambaye sisi tumempiga pigo yaani kumchinja, hatujamuua kabisa, bali tumempa funzo ajifunze ili atambue ya kwamba mambo anayofanya ni ya kipumbavu na ni maovu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo wachawi wakimuona yule binti kwamba anatembea mtaani, wanaweza wakamkata ulimi, maana ndugu yako bado hajakatwa ulimi, na wakimkata ulimi atakufa, utampoteza ndugu yako.
Sawa.
Unaweza kwenda. Cha msingi tu uzingatie maneno ambayo nimekuambia. Kuwa makini ili ndugu yako aweze kupona.
Asante sana kaka.
simama kitonga kwa kilima. Naona wenzangu mambo ya meji. Kuku kwa mlima nabaki kubu na kusema
We Mama Lulu. Mama Lulu. Unakimbia kama umekula miguu ya kuku. Yaani nimekutoa nduki tokea kule mpaka nimefika hapa jasho la pua limenitoka. Unakimbilia nini hivyo? Unakimbia vitu vizuri. Sasa naomba nisikilize. Nimekukimbilia ili nije nikupe ubuyu. Ulivyokuja pale ukutaka kumjua Machibya ni nani na anakaa wapi, nilikuwa nashindwa kusema na jiumaumo kwa sababu watu unaowaulizia ndio wale wale niliokuwepo nao pale. Na ndio maana ukaona nimekaa kimya pale. Ila Machibya ni unayemuulizia wewe ni yule aliyekuwa amekaa mkono wangu wa kulia. Pale walikuwa wakaka hawa, mmoja amekonda konda kidogo, mwingine kanenepa. Yule alionenepa nenepa kidogo mkono wangu wa kulia, yule ndo Machibya, naye huyo ndo anaishi na mwanao.
He? Kumbe sasa kwa nini usingeniambia pale pale nikamshika mimi eh? Nikaminya, nikamuonyesha nguvu ya mama ikoje eh? Na ningemwitia polisi.
Mavi. He.
Wewe umkamate yule, umkunje kunje, umuonyeshe nguvu ya mama. Unamjua vizuri yule. Mimi pale mtoto wa kiume nilikuwa na unyaunya kwa sababu kwa kitu ambacho nimefanywa na wale mabwana sikuwa na ujasiri wa kuzungumza chochote pale. Na ndio maana ukaona nimekaa kimya. Ila tu mimi nimekuja hapa nimekukimbilia ili nikupe mwanga kwa sababu nimeona kabisa yule mtoto akiharibikiwa ni kama kaharibikiwa mtoto wangu mimi. Kwa hiyo ni bora nikuambie ili uweze kujua uchukue hatua. Yule aliyekuwa pale yule ndo Machibya. Sasa wewe nenda katafute namna ya kumkamata. Ila mimi nimekupa tu mwanga.
Sasa ili nikupe hiyo shilingi 30,000, si ndio? Nipeleke anakoishi.
Kinyesi mimi nikupeleke wewe kwa yule bwana. We baba, mimi ugali bado naupenda. Eti we baba. We mama, mimi ugali bado naupenda bwana. Kwa nilichofanywa na wale mabwana, siko tayari hata kuwasogelea hata karibu. Na tulikubaliana kwamba nikikwambia hutosema alokuambia. Sasa nenda kajichanganye, wakinifuata wakaniambia wewe ndio umewaambia. Mama Lulu, unaona hii? Tutamalizana kikenge kenge. Tafadhali naomba 50,000 yangu, eti 50,000. Lakini ukiniongezea sio mbaya. Naomba hiyo hela yangu ulioniahidi kwamba nikikwambia utaniambia, afu wewe uende umfuate mwenyewe. Mimi nataka nirudi gengeni.
Tatizo kubwa ni kumpata huyu mtu. Wewe nipeleke hiyo sehemu anapoishi ili nikukabidhi hiyo hela.
Mbuzi kasoro mkia. Nishakuona wewe huna nia ya kunipa hiyo hela. Sasa kama hutaki kunipa hiyo hela, wewe acha tu kunipa. Nitafanya kama nimetoa sadaka. Lakini mimi kukupeleka kwa Machibya, nyo.
Oh yeah. Tena unamfanya mtu apewe heshima popote anasimama, kitonga kwa kilima. Naona wenzangu mambo ya meji, kuku kwa mli, nabaki kuguna na kusema.
Lucy mwanangu,
Abe mama.
nadhani umeyasikia yote aliyoyazungumza Vava. Sasa acha hayo mapepe yako, sitaki siri hii isikike sehemu yoyote ile, na hao watu wanakuja, wapo njiani. Umenielewa?
Lakini mama, mi naogopa. Inawezekanaje tukamfanya Tofa kuwa zezeta? Naogopa bwana.
Wewe hivi unafikiri mimi kumfanya Tofa zezeta napenda? Ila ninafanya haya yote kwa sababu ninampenda mimi mwanangu, sitaki aondoke. Au unataka aondoke? Kuolewa hutaki?
Nataka.
Sasa akishapona, wakishaondoka, mimi nitafanya jitihada juu tumrudishe katika hali yake, kisha akuoe. Umenielewa?
Sawa mama, mimi tatunza hii siri, sitasema kwa mtu yoyote.
Ndugu yangu vipi? Kuna nini hapa?
Huyu dada anauguliwa na ndugu yake.
Huyu si Salha huyu?
Ndiyo, mwenyewe.
Kwa hiyo huyu atakuwa muina huyo. Lisije likatufia hapa mjini hili. Ah, huyu dada naye anapenda matatizo. Yaani yeye kila kukicha ni matatizo. Anitoka zamani. Yeye ni matatizo na matatizo na yeye. Na huyu ndo ananithibitishia kwamba kuna wengine wamezaliwa kwa ajili ya matatizo tu. Okay, anyway, haina shida ndugu yangu, shukrani.
Sawa.
Haya baba.
Maisha maisha yangu kuzisaka maisha yangu kutafuta.
Haya.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, funga funga tuondoke leo, mchawi ana huruma huyo.
Ndola lango.
Funga funga tuondoke.
Tabibu Vaito, tangia unipe ile dawa nilipoenda kumshika mkono huyu mwanamke, cha ajabu mpaka saizi ananifuatafuata. Kuna mambo mengi sana yaliyotokea. Yaani baada ya kufanya kile kitendo na nikafanya kitendo kingine kwa maneno ya huyu mwanamke, nimekula alafu nikala. Sijajua ile dawa ilikuwa inamaanisha nini.
Yaani umekula alafu ukala, inamaanisha ya kwamba umelamba. Safi sana. Sasa hapa Mapombe ndo atagundua ya kuwa yeye ni mpumbavu na mimi ni muelewa. Hilo litakuwa funzo, kwa sababu mpumbavu hawezi kumuelewa mpumbavu mwenzie, bali mwelewa ndio anamuelewa mpumbavu, lakini mpumbavu hata hajielewi. Hiyo ni adhabu tosha kwa Mapombe. Atakuja aanze kusugua gaga. Na huko aliko atakuwa anachekelea akijua mkewe yupo salama, kumbe anaburuzwa. Sasa sikiliza, wewe kama ukitaka mtie hata mimba, lakini tambua ya kuwa kitanda hakizai haramu. Ina maana hiyo mimba haitakuwa yako, itakuwa ni ya nani? Ya Mapombe, japo wewe ndio umeitia. Sawa?
Shemeji, kwani kumpenda mimi nimekosea wapi? Jamani, wewe si shemeji yangu? Na utakuwa tena shemeji yangu kwa bwana kaka hapa. Mimi nampenda. Kwani nitamwambia Mapombe?
Wala simwambii.
Na hata ukimwambia mimi hata siogopi, nampenda.
Tabibu Vaito, mimi lakini hili nilikuwa silihitaji.
Wewe bwana wewe, nenda kale utamu.
Vaito.
Nenda. Hivi wewe bwana una akili hivi wewe ni punye? Yaani wenzako wanalilia utamu, wanatafutiza tafutiza we ili wapate utamu, wewe eti unagoma goma ili lishamba kweli limwandola. Shenzi zake. Kisha mlamba Mapombe, safi. Funzo. Hebu. Sasa mbona mwalimu hapatikani? Aha, ngoja nimpigie mwana kulewa huyu Mapombe. Huyu mbwa anakata pumbavu zake Mapombe. Hey, kitu asichokijua huku kimemlamba. Yaani mke wake ataburuzwa na kamwandola mpaka aishe na kukomoa. Si unajifanya unakomoa, unakata simu yangu. Sasa ukirudi huku unakuta mke wako ameisha, yupo kama bibi anatembea tu. Enyo, enyo, enyo. Shenzi zako. Lakini sasa kwa nini wanitoroke? Hadi mwalimu wangu, mwalimu unanisaliti kweli, unanitoroka mimi. Ili swala limeniuma, limeniuma sana. Ila ngoja tu nimwachie Mungu.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama. Funga funga tuondoke leo, mchawi ana huruma huyo. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma leo.
Mwandola, kumbe uliniloga eh? Umeamua kunichezea mchezo mchafu, si ndio? Sasa kwa taarifa yako, kakaangu kaniambia kila kitu.
Aisha, kwa sasa nipo kwenye wakati mgumu sana na sielewi nifanye nini. Naomba unisamehe, tena unisamehe sana.
Haina haja ya kuomba msamaha. We dada, aliyokuloga ndo aliyokutibu. Niache na mpenzi wangu.
Kwa hiyo sasa hivi umeamua kutembea na wake za watu, si ndio?
He, alikwambia mimi mke wa mtu nani?
Uliwahi kuniona wapi mimi naishi na mwanaume? Ulishuhudia wapi mimi naishi na mtu? Wewe ulikuwa padri? Ulikuwa mshenga? Ulikuwa shehe kwenye ndoa yangu? Koma. Koma ukomae. Mwandola mpenzi wangu. Nampenda, nampenda tena. Iwe mwanzo na mwisho. Tena ukome we dada.
Oh yeah. Tena namfanya mtu apewe heshima popote anasimama, kitonga kwa kilima.
Habari. Dada. Mbona naona pamefungwa? Ina maana hakuna mtu mwingine ndani?
Hakuna mtu mwingine, mimi ndo wa mwisho.
Huyu Sibomana na Halima wameenda wapi?
Wametoka, wameenda mjini.
Aya. Sawa, anyway, akija hapa mwambie Shedafa alifika hapa. Na alichokuja nacho Shedafa ni hivi, ndugu yao anaumwa sana, nimekutana naye anapelekwa hospitali. Kwa hiyo kama wanampenda ndugu yao, waende hospitali haraka sana waweze kuona hali yake.
Sawa. Ndugu yao ni nani huyo?
Dada, haya mengine hayakuhusu. Wewe wakija wafikishie ujumbe kwamba ndugu yao kapelekwa hospitali, wawahi kule ili kama kuna mali na nini za kuandikishana lifanyike hilo mapema. Tunaelewana?
Sawa, nimekuelewa.
Akija mwambie ndugu yao anaumwa. Ndugu yao anaumwa kule. Na ninavyokuambia, kwa nilivyomuona yule ni waleo wa kesho. Mimi naona kesho mbali. Tufanye baadaye. Yule anaweza akavuta hata baadaye. Sasa wakija waambie wawahi haraka sana. Hivi unavyoniona mguu wangu naenda huko kuwapa watu wengine hizi taarifa. Sawa? Hauna jero hapo nikanywe kandoro kidogo.
Sina.
Oh yeah. Tena namfanya mtu apewe heshima popote anasimama, kitonga kwa kilima. Naona wenzangu mambo ya meji, kuku kwa mli.
Halo Halima.
Halo Kantando. Habari yako?
Salama. Sisi tumeshafika. Wewe upo wapi?
Basi sawa. Na sisi tuko njiani tunakuja huko. Mtusubirie hapo hapo, tutafika muda si mrefu.
Sawa, jitahidi ufike haraka. Jamani, amesema kwamba yupo njiani anakuja. Basi tukae tumsubirie.
Begi la vifaa silioni jamani. Nilikuwa nimeliweka hapa.
Eh? Wewe.
Begi nilikuwa nimeweka hapa saa hizi anaongea na simu, mimi natoka hapa naenda pale nimeliacha hapa.
Wewe.
Lilikuwa hapo hapa kia Mungu, nilikuwa nimeweka hapa chini begi saa hizi kabisa.
Naam. Salama. Salama. Halima. Asante, lakini hapa tumeibiwa begi.
Mwenzenu sina maisha, maisha yangu kutafuta maisha, maisha yangu kuzisaka maisha, maisha yangu kutafuta maisha, maisha yangu kuzisaka maisha. Kuna siku na
Waka mkubwa, kamkubwa. Waka mkubwa. Tushakimbia sana, tushachoka umesikia? Afu dakika ya mwisho tunavyokimbia kimbia tutakuja kuonekana simu ya Yusho. Unaona huo mzigo kuna mali humo. Mimi najua kabisa. Mimi nilivyowaona kule nimewasoma. Kuna madini humo. Kavipi shusha mzigo chini tufanye masuala ya kugawana. Mimi nakujua wewe kitambo wewe. Unifanya mjanja afu wenyewe ndo tumekupokea hapa town.
Oa tula mwanangu minya. Yaani nte moja nimezunguka karibia kilomita Bukujelo kwa hiyo kusema tushushe mzigo tugawanie hapa. Wasikia mzigo unaenda utawala, tunaenda kupasulia utawala, sio kama mazingira kama haya road vipi wewe?
Utaki vipi mwanangu? Oa mimi nakujua wewe toka kitambo mwanangu, unafanya mjanja sana. Mimi najua kabisa humo kuna madini maana wale washamba nilivyowachola wale. Nikajua kabisa mule kuna madini wametoka kijijini wamekuja huku mjini kuuza. Kwa hiyo kama vipi tumfollow za Govi apasue pasu kwa pasu, mimi nakujua wewe, mimi sikuachi.
Oa minya mdudu. Unataka kuita kwenye mention.
Hatuwezi kufanya application kipande hichi hapa. Sikia, hakuna cha brother Govi wala Govinda. Umzigo unatulia utawala, pasu pasu utajua kama nataka kumcheki Govi ni wewe, lakini mimi wala pale pale geto swali naishia.
Afu eti majengeka uone na kupasua.
Mtoto mdogo.
Minata watoto wa Kigamboni kabisa. Hapa sauti ya mwamba chuma manchini masa. Mwanzo mwisho director Mapunda. Wewe msalimia kumuita Shedi, Shebi baba. Tena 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 umo tena, basi tucheze kibe tena kwa kibegi, basi turuke kibe umo kwa kibegi, basi
Oa mimi singii ndichi, shusha mzigo kila mtu afanye yake.
Wa vipi mtoto dio unapoteza imani kwa vitu vidogo kama hivi? Wewe tuingie utawala tupasue mzigo tujue tunafanyaje. Yaani mzigo tubwagie hapa nje ili iwe ije. Tuingie ndani tupasue mzigo utawala, sio mazingira kama haya.
Oa imani kivipi mwanangu? Oa piga chini mzigo. Tugawane kila mtu afanye yake. Piga chini kama mkubwa mwana nizubalia mimi, piga chini mzigo wewe.
Kwa mdogo wangu imani na kutoka kwa vitu vidogo kama hivi, unakosa imani kabisa na mimi askari wako, si ndio?
Oa twaribiana kama mkubwa, mwenyewe sina akili, mwenyewe akili mbili kilibosi, umesikia? Oa mimi sio 32, mimi sio 45, mimi 55 mzugaji. Hapo nyewe bongo nazuga sio kwetu. Shusha mzigo chini tugawane.
Kwa umefikia hatua unanipinga chafu yangu, si ndio? Wanaambia mimi utanitatua au sio?
Oa nitakuharibu unajua. Oa watu wakatala mapanga hapa sasa hivi kila mtu akija hapa atasema hiyo hapa vipi? Oa nitakuharibu kama mkubwa. Sichekeshi, umesikia? Hii sura ichekeshi. Mimi sio Ashura, mimi sio Adija, mimi di. Asha mzigo chini tugawane.
Baridi mdogo wangu sungula.
Shusha sasa baridi kivipi?
Oh, mwa kama sielewi chafu yangu.
Uelewi? Oa hiyo michezo naijua, nimecheza kitambo primary. Nilikuwa nachukua vioo naangalia hivi chini nachungulia walimu. Oa hiyo michezo nimecheza, umesikia? Usitaki kunicheza hiyo michezo. Nitakuharibu sasa hivi. Nishakwambia narudia tena sichekeshe. Mimi sio 62, mimi sio minjiksi. Mimi nanuna muda wote. Asha mzigo chini.
Unajua mzigo ushuke hapa.
Shuki kivipi wewe? Oa usinichezee michezo, oa nitakutia mibao sasa hivi, nitakuta mikofi oa unishangae. Oa narudia tena sasa hivi sichekeshi. Nitakuharibu, oa nitakuchoma choma mibiso unajua kama mkubwa. Asha mzigo chini.
Sasa unashindwa kunielewa chafu yangu, mimi nataka kuletea session. Baridi njoo uvute basi. Shika basi uchomoe wewe.
Wewe koma, hebu shusha mwenyewe. Toka kweli.
Sasa mimi nakutania askari wangu, enda pata maumivu lete masiara. Mimi sio mchekelea mwanangu.
Kigamboni tukiwa ni sisi hapa Big Captain Music.
Uvute mbele huko.
Na kusema mimi lini zamu yangu,